Bwana, leo ni kwamba tumemtembelea Mama Pipi Jojo kutokana na ule mkasa ambao ulikuwa unaendelea huko mitandaoni kuhusiana na issue au sakata zima la Chief Godlove kutemana na msanii Pipi Jojo ambaye ni binti wa mama ambaye unayemtazama sasa hivi hapa katika skrini yako. So tuko naye hapa, hali yake ni mbaya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Pipi Jojo mwenyewe alifunguka wazi kwamba iwapo kama angebaki pale mama yake angepoteza maisha. Moja kati ya sababu ambayo imepelekea Pipi Jojo kuondoka ni mama yake kuwa mgonjwa. Watu wanasema kwamba alitakiwa kutolewa kafara. So tuko naye hapa, tutazungumza naye, atatuambia kwa upande wake hali jinsi ilivyo. Habari za saizi Mama Pipi Jojo?
Salama.
Pole sana kwanza kwa unayoyapitia. Hebu tuambie unajisikiaje, maana leo tulikuwa tunataka tufanye interview na wewe lakini imebidi mpaka tukufuate huku ndani kwako.
Yeah, kiafya sipo vizuri, nasumbuliwa sana, naumwa.
Kinachokuuma sana sana ni kipi?
Nahisi ni presha ndio inanisumbua sana, maana yule kijana kama nilivyoelezea mwanzo, kwenye ile nyumba alikuwa amenijengea, leo asubuhi amekuja kunitimua. Ametuma vijana wake, wamefika pale wamenitimua, ndio nimepewa hifadhi hapa.
Na hapo umepewa hifadhi kwa nani?
Kwa marafiki tu, ndugu, si unajua tena binadamu, si wa Tanzania, tunasaidiana vitu vidogo vidogo, japokuwa sio wote.
Sawa sawa. Kilichotokea ni nini sana sana mpaka wewe kuwa katika hali kama hii ya maradhi? Hebu tuambie sababu ya wewe kuumwa. Umesema kwamba ni pressure. Ni ugonjwa ambao ulikuwa unaumwa tokea awali au imetokea tu ghafla?
Imetokea tu ghafla.
Mama Pipi Jojo, una taarifa? Hebu tuelezee kuhusiana na taarifa za mwanao kufukuzwa katika record label ya Chief Godlove. Hebu tuambie za ndani kabisa, sababu ni nini?
Kwa sababu mwanangu aliondoka na alipofika huko, unajua yule ni binti. Yule kijana wa kiume alikuwa anamiliki yule mtoto. Alikuwa anamiliki kumuongoza kikazi na alikuwa anamiliki tena kiunyumba. Yeah. Hivyo ndo ameweza kuniambia mwanangu. Kwa alivyoenda huko nje huko, unajua yule ni mtoto wa kike.
No.
Akakutana na kijana mwenzie huko, akashawishika, akakutana naye tena. Chifu akajua. Sijajua alijuaje, ila alijua kuwa amelala na mtu huko. Na alipofika huko, kama nilivyowaambia, mwanangu alidondoka tu ghafla.
Nice. Kwa hiyo ina maana kwamba Pipi Jojo na Chief Godlove kulikuwa na mahusiano kati yao.
Japokuwa mwanangu mwanzo alinificha, lakini leo ndo ameamua kuniambia ukweli.
Oh. Kwa hiyo ina maana kwamba moja kati ya sababu ambazo zimepelekea Chief Godlove kumfukuza pale katika record label yake ni wivu wa mapenzi. Aise. Sasa hili swala mwanzoni unasema kwamba mwanao hakukwambia.
Mwanzoni hakuniambia, ila leo mwanangu naye alipandwa na hasira alivyoona tumekuja kutimuliwa pale. Maana tulikuwa hatuna hili wala lile, tukakuta watu tu wanakuja wametutimua. Tukaondoka pale. Yaani tumeondoka tu sisi na nguo zetu na nguo nyingine baadhi alizokuwa amemnunulia yeye akiwa huko huko, zote wamechukua, na vizawadi vingine nilivyokuwa napewa wamevichukua, wamesema bora wakavitie tu huko viende na maji.
Oh. Aise. Sasa yeye Pipi Jojo mwenyewe anasemaje au amechukuliaje uamuzi ambao chifu ameufanya wa kumfukuza katika record label yake?
Mimi ni mtoto wa kike, tena kidogo kiumri bado mdogo. Kwa hiyo hata cha kusema hana, nahisi mnamuona hata nyinyi wenyewe. Mwanangu saizi kaisha. Mwanangu kama sio yule mwanangu, saizi yupo vingine kabisa.
Katika interview ambayo ameifanya Clouds pale, Pipi Jojo bwana amefunguka, ameweka wazi kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo yeye ilibidi achague, either angebaki kwa Chief Godlove, maana yake ni kwamba angekupoteza wewe. Kwamba kama yeye angeendelea kuwepo katika record label ile, wewe angekupoteza. Alikuwa anamaanisha nini?
Yaani alikuwa anamaanisha angebaki pale, mimi ningetolewa kafara.
Kwa hiyo mwanangu kile kitu nacho pia hakupendezewa. Sababu anajua mimi ndo ananitegemea. Na mimi ndo mama yake, kama mnavyojua nimemlea bila baba. Kwa hiyo mwanangu kile kitu hakupendezewa kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba Chief Godlove pale kulikuwa kuna mambo ya kishirikina ambayo Pipi Jojo alishayashtukia.
Alimwambia katika kupiga piga zao stori, akamwambia hizi kazi zetu zitaka ziende, kwa vile babako haeleweki alipo, inabidi tumtoe mama yako. Kwa mwanangu alivyoambiwa vile, akaamua tu bora aache.
I see. Na alivyoambiwa hivyo, alivyopewa hayo masharti, ni kwa ajili ya yeye kufanikiwa kimziki au kwa sababu gani labda?
Ili afanikiwe kimuziki, aweze kujulikana sana, kazi yao iendelee wote wawili.
I see. Na yeye alikutaarifu kwamba mama unatakiwa utolewe kafara?
Na kunitaarifu haya yote ndo ameweza kuniambia leo asubuhi. Kuna mengine baadhi aliniambia toka mwanzo, ila leo asubuhi tena tulivyotimuliwa, mwanangu ndo ikabidi aniambie huko akiwa analia sana. Mama, mimi sikujua kama yatakuja kutokea hayo, nisamee mimi. Nikamuuliza kwa nini, ndo akaanza kunieleza. Nilivyoenda huko nilimpata mwenzangu. Nilivyompata mwenzangu, tulivyoenda kukutana huko asubuhi, baba chifu akanipigia simu akaniambia, umefanya nini huko? Na mimi nilikwambia nini? Nakuomba haraka sana urudi huko. Na nilivyorudi ndo nikaanguka.
I see. Kwa hiyo na yeye pia Pipi Jojo alivyoanguka, alivyozimia, maana yeye mwenyewe amesema kwamba alivyozimia Chifu alipewa taarifa akatoa kauli mbaya. Ni kauli gani ambazo alizitoa Chifu?
Hiyo mwanangu bado hajaniambia, ila na mimi ameniambia alitoa kauli mbaya, sio ya kiubinadamu.
Kwa wakati huo ni tayari yeye alishagoma masharti ya wewe kutolewa kafara. I see. Kwa hiyo sababu halisi, sababu hapa manake ziko mbili sasa. Kwamba mambo ya kafara wewe kutolewa na issue nyingine ni ujauzito. Je, Pipi Jojo ana ujauzito kwa hiyo?
Ujauzito ndio alikuwa nao, lakini kwa bahati mbaya ujauzito umetoka.
I see. Na ulikuwa ujauzito wa Chifu.
Yaani yeye anavyosema, si unamjua yule mtoto anavyoongea, inavyosemekana kweli ujauzito ulikuwa kwake. Mimi ni mtu mzima naelewa. Sema tu mwanangu aweza akanifungukia vyote.
Sawa sawa. Na hii hali ni baada ya hali yako wewe ya kiafya hivi kuugua, ni baada ya Pipi Jojo kufukuzwa kwa Chief Godlove au kabla?
Hii hali alivyofukuzwa ilikuwepo, ila nilikuwa sina pressure, ila tu nilikuwa najisikia uchovu uchovu. Hii hali imechangia leo walivyokuja kunitoa pale.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mali zote na huduma zote ambazo Chief Godlove alikuwa anakupatia wewe kama mzazi wa Pipi Jojo, maana yake ni kwamba amezipokonya.
Vyote vimechukuliwa, vyote, sijaachiwa hata kitu kimoja, vyote vimechukuliwa.
Kwa hiyo ni kwamba alikuwa amekupangia nyumba, kingine ni nini?
Alikuwa amenipangia na nyumba nyingine alikuwa amenijengea, ilikuwa bado haijaisha.
Zote hizo sasa hivi mmefukuzwa.
Vyote.
No, I see. Na Pipi Jojo sasa hivi yeye yuko wapi? Kwa sababu umesema kwamba unaishi kwa rafiki zako. Yeye Pipi Jojo je, yuko wapi baada ya kufukuzwa?
Pipi Jojo ameenda hapo kulala.
Huko huko.
Mimi nimehifadhiwa hapa, nimemwambia mwanangu huwezi ukalala hapa. Nenda ukalale huko, kuna kaela kidogo alikuwa nako. Ameenda kulala kwenye vyumba vya wageni.
Kwa sasa hivi maisha ya Pipi Jojo ni kwamba analala guest. I see. Sawa sawa. Na labda kwa sasa hivi labda tumeona Chief Godlove bwana ameshafungua katika lebo yake ameshamsaini msanii mwingine. Hili swala nyinyi mmelipokeaje kama ndugu wa Pipi Jojo?
Mimi kwa kweli swala la huyu kijana mimi sitaki kulisikia kabisa, naomba mniache. Yaani sitaki hata kulisikia. Maana naona kama mnanikanyaga kwenye kidonda.
Na kuhusiana na afya yako wewe kuteteleka, ni unahisi kwamba ni sababu ya labda kuna vitu ambavyo Chifu anafanya dhidi yako au unahisi vipi labda?
Hivi vyote kwake hivi inawezekana.
Kwa kwamba ni Chief Godlove anakuchezea yani.
Nice. Na hospitali umeenda?
Nilienda, walinipeleka ndo wakaniambia tuna pressure.
Magonjwa mengine, lakini wewe mwenyewe unajisikiaje? Ni pressure tu au kuna magonjwa mengine?
Mimi sina magonjwa mengine.
Sasa pressure ndio imekufanya hali imekuwa tete kiasi hiki. Oh, I see. Na kwa ujumla labda wewe mwenyewe unajihisi vipi? Unahisi kwamba kweli utakuwa unachezewa?
Yaani mimi hapo nahisi ndio kweli nachezewa. Ninavyosema, yaani bado mimi naona ananifuatilia yule kijana. Yaani mwanangu ashamfukuza vitu vyake kama leo asubuhi ndo amekuja kuvichukua.
I see. Sasa tokea uende hospitali hali umepata afadhali au bado hali ni tete labda?
Bado.
Bado hali ni tete. Sasa unataka kuchukua majukumu gani labda kwenda hospitali? Kwa maana hospitali unaona kwamba hali bado ni tete. Je, inabidi sasa hivi hapo uende, utaenda kwa wachungaji au utaenda naye pia kwa mganga?
Sijajua. Sielewi cha kufanya.
Pipi Jojo amekushauri nini kama mwanao?
Ameniambia tu mama, tumia hizi dawa tuangalie kesho asubuhi itakuwaje.
Nice. Kwa hiyo yeye amekupa dawa tu. Na yeye vipi hali yake ya kiuchumi Pipi Jojo? Au Chief Godlove alikuwa anamlipa kweli kama anavyostahiki au na yeye pia ni mambo yale yale ya kina Mac Voice?
Toka mwanzo alikuwa anamlipa vizuri tu. Alikuwa anamlipa vizuri. Kwenye ukweli tuseme ukweli, kwenye ubaya tuseme. Alikuwa anamlipa, lakini kwa sasa hivi
Sasa hivi hamna tena malipo.
hamna.
Na tumeona amenyang'anywa mpaka YouTube channel, maanake hata pesa za YouTube pia hapati.
Hapati. Kwa ameanza upya tena mwanangu. Mumsapoti tu vijana wenzenu huko, mumsapoti mwanangu.
Hakuna mtu mwingine ambaye amejitokeza labda anataka kumsupport, yani kumsaini katika record label yake baada ya kutoka kwa Chief Godlove?
Hapana. Na hata kama atatokea, sijui.
Nice. Sawa sawa. Na labda kama Chief Godlove sasa hivi hapa akiwa anakutazama, una ujumbe gani kwake?
Abadilike. Namwambia mwanangu abadilike. Hii dunia kuna leo na kesho. Yeye hajui kesho ataenda kuishi wapi. Ana ndugu zake, ana watoto, hajui baadaye watoto watalemea wapi. Yeye angalia tu hata wachungaji. Wachungaji wanakuwa wachungaji, lakini waangalia watoto wao wanakuwa vibaka. Wanakuwa wanavuta masigara, wanakunywa mapombe, lakini watoto wa mchungaji. Na yeye angalia anavyoishi na watu vizuri, ajue kuna kesho. Lakini unamsaidia mtu asaidie kwa mema. Sio kwa hivyo anavyotufanyia. Kwa sababu yeye ana hela, anatuumiza hadi sisi. Yaani sijui hata niseme nini, ila Mungu tu ambadilishe. Aweze kusema na yeye. Usiku akilala Mungu amshukie. Ampe maono. Ambadilishe kupata hiyo pesa Mungu hajakosea.
Nice. Sawa sawa. Lakini tokea mwanzoni wakati mwanao anajiunga katika record label ya Chief Godlove, hukupewa taarifa kutoka kwa watu mbalimbali kwamba pale kuna mambo fulani hivi meusi ya kishirikina?
Kwa bwana niampende bwana wakatalia, umaskini unatuponza sisi wanadamu. Hali ya uchumi inatupoteza. Inatupoteza sana. Ila nimejifunza. Na wanawake wenzangu pia wajifunze.
Nice. Pole sana. Mapipi Jojo, labda ndugu nao pia wanazungumziaje swala hili ambalo limekukuta?
Yaani ndugu hawataki hata kunisikia. Hawataki hata kunisikia, maana toka mwanzo walikuwa wananiambia huyu mtu sio mtu mzuri. Wewe angalia mtu alivyo, ana majumba, ana magari, ana madudu, lakini mimi nilikuwa nawakatalia. Lakini leo kweli nimeamini ule msemo, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kweli mimi leo nimevunjika, sio mguu tu, nimevunjika kila kitu.
Na kwa huu ugonjwa labda umekuletea changamoto gani katika maisha yako kwa ujumla? Maana ulikuwa na biashara zako unafanya, si ndio?
Yaani saa hizi kulingana na mwanangu aliyoko kule, Niko nimekaa tu, maana kila kitu nilikuwa naletewa. Nilikuwa sijishughulishi na chochote. Nilikuwa nimekaa tu, vitu ndani vipo.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nitake nini? Kila kitu nilikuwa napewa. Lakini sasa hivi hali imekuwa mbaya. Imekuwa mbaya. Sielewi.
No, pole sana Mama Pipi Jojo.
Asante.
I say. Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa kidogo umepata mwanga kuhusiana na hali ya afya ya Mama Pipi Jojo. Kama alivyosema, hali yake kidogo imekuwa tete tokea tetesi za yeye kutakiwa kutolewa kafara na chifu kupelekea mpaka mwanaye kuamua kutoka katika record label hiyo ili kuokoa maisha ya mama yake. Lakini bado upande wa Mama Pipi Jojo hali kama unavyoona hali sio nzuri. Mwenyewe anadai kwamba yuko na pressure. Tutazidi kufuatilia tukio hili tuone inakuwaje, na pia vile vile tutajitahidi kumpatia msaada wa hali na mali kuweza kuokoa maisha yake au afya yake kwa ujumla. Bwana, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.